Mara ya kwanza kufika hapa?
Kwanza.
Mara ya kwanza. Ninaona mafuta ya nguruwe pamoja na mafuta ya nini? Ya paka. Na hii imechanganywa kwa pamoja. Sasa huyu mtu, hii mafuta ya nguruwe haikuwa ni kitu ambacho kinayeyuka. Kwa hiyo wakati wanaiweka, nikaona wamechukua na nyayo ya kazi kwako. Wakachemsha, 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 wakachemsha. Wakasema utakuwa unaona moto kazini kwako, hautakaa.
Ndio.
Huyu mtu nikutajia jina?
Ni kweli nitajie.
Mimi niko hapa kuropoka. Haleluya.
Sema sema mtumishi wa Mungu.
Nikamwona Bwana ananipeleka. Naona jiko. Naona nyama ya mbuzi.
Sawa, ni kweli.
Nataka unipe ushirikiano haraka tu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, hata jana waliniombea huko. Jana.
Ulikuwa kwenye nyama. Nyanyua mikono. Umemsikia vizuri? Uliwahi kuuza nyama?
Ndio.
Okay, unamfahamu Yusufu?
Ndio, jina hilo walinipa. Yaani jina lilofahamika pale katika hiyo kazi yangu ilikuwa ni Yusufu. Walinipa Yusufu.
Walikupa
Lakini jina langu kabisa halisi ni hilo la Isaac.
Isaac. Isaac.
Ndio.
Mbona unalia? Usiku ni nini kinakupata usiku ukilala? Nini kinakupata usiku? Kuna moto ambaye unakutafuna sana.
Ndio. Ndio.
Kuna moto ambao unakutafuna.
Ndio.
Mwili wako unatoa jasho.
Ndio.
Bado unachoma nyama.
Hapana.
Kwa sababu pale walikuchemsha. Kwa nini uchome nyama?
Nimeshindwa. Nimeshindwa.
Si kushindwa. Kuna watu walichukua nyama yako wakakuchemsha wakasema hautakaa hapa. Na kilichosababisha ni ugonjwa. Mwili wako unawaka moto all the time.
Ndio.
Na ndipo vitu vyako vitaharibika. Wakati ninakuombea sasa hii, waliohusika iwe ni kwa ajali watakufa. Wafe wasife. Wapo wako tayari? Nataka uchangamke. Nataka nikuombee, na nataka nikuombee adui yako.
Ndio.
Wakachukua nyama ya nguruwe, wakachukua mafuta, wakachukua na 10,000 pesa mauzo yako.
Ndio.
Ulikuwa na jiko kubwa.
Ndio.
Ulikuwa na jina kubwa.
Ndio.
Ulikuwa na biashara kubwa.
Ndio.
Ulikuwa unauza mpaka milioni 1 kwa siku.
Ndio.
Lakini leo ile biashara ipo.
Hamna kitu.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu aliingiliwa na ibilisi kuharibu maisha ya mtu. Iwe ni kwa waganga, ulienda mwenyewe au walikupeleka au walienda wenyewe, huko huko unatuma sauti ya Yesu ikaharibu. Yaani mahali ambapo amekushikilia, nachukua moto na watupia kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Yaani kama kuna mahali umekaa tu umeshikiliwa, ukitaka kutoka unashikiliwa, nachukua moto kutoka kwenye madhabahu na ituma mpaka Sumbawanga.